Shukuru Mungu aendelee kumulinda rais wetu pamoja na IGP wetu kwa kazi yake njema, lakini hili si la uongo, tunateseka kama sisi wazee tunadharauliwa sana, na vijana wetu wameishaingia kwenye kazi hiyo, na wana wengine wanaowasimamia. Kwa mfano kama mambo ya vyama vingi hivi navyo vinataka ushujaa kwamba uonekane unatetea watu, lakini unatetea maovu. Mimi kwangu ninavyoona, wangekuwa watembelee hivi waone kama tunavyofanyiwa, basi watusaidie na wao, maana wao wenyewe wanahusika na serikali.
Polisi, kulingana na matukio yanayotokea ndani ya kijiji chetu vitongojini, naomba muweze kutusaidia katika swala zima la ulinzi. Mtuhakikishie kuwa wananchi wa kijiji cha Nyamakobiti wanakuwa na furaha na faraja kwa mali ile wanayoichuma. Unakuta mtu anataabika, ukiangalia shughuli anazozifanya mpaka ananunua kuku, kuku inanunua mbuzi, mbuzi inamnunua ng'ombe. Hebu angalia hizo hatua alizopitia. Alafu leo hii jambazi anatoka sehemu isiyojulikana anakuja kuishi ndani ya kijiji chetu, anaanza kufanya uhalifu wa namna hiyo. Kwa hiyo wananchi sasa hivi wa kijiji wanaishi kwa mashaka, hawana amani na maisha yao. Kwa hiyo jeshi la polisi, naomba muweze kuchukua tahadhari kubwa juu ya kijiji cha Nyamakobiti, kwani mambo mengi ya ujambazi yanaikumba kijiji chetu. Hivyo basi, katika swala zima lililotokea majambazi waliokwisha kuuliwa, kuna jambazi mmoja aliyesalia. Nafikiri hata miutasari ya kijiji au ya kitongoji husika imesha sambazwa katika sehemu mbalimbali. Hivyo tunaomba jeshi la polisi lichukue huyo mtu. Kwa nini mpaka muda huu mnakawia kumchukua, au mnataka jamii iweze kufanya mahasi badala mje kulaumu viongozi wa ngazi ya chini? Kwa nini hamkulisema hili? Tunalisema katika vyombo vya habari, miutasari imeenda, wana kitongoji wamechokwa na huyo mtu. Ukilinganisha yeye sio mzawa wa jamii hii. Ukilinganisha mambo anayofanya katika jamii ni ya ovyo.
Kwa majina naitwa Mkami Isuto Mantage, naishi Kitaraota A. Tarehe 26 mwezi wa 9 majambazi walinivamia nyumbani kwangu nimelala. Walikuja, walikuwa na nondo. Sasa baadaye sikujua kama walikuwa na panga au vipi. Wakanipigia mlango, fungua we mama, fungua, tunakwambia ufungue husikii. Nikaamka nikashtuka. Hiyo sauti ni polisi, labda wako patrol. Sasa nikakosa amani. Nikajiuliza kichwani, hawa watu wametoka wapi? Wakarudia mara ya pili, tunakwambia we mama ufungue usikii. Nikasogea mlangoni. Baadaye kijana wangu alikuwa amelala, anasoma darasa la 7, maji moto. Akaamka na yeye akasimama mlangoni. Nikaenda dirishani ili niwatambue hao watu ni watu wa aina gani, kama ni maaskari nitawaona.
Basi nilipofika dirishani kufunua pazia
Serengeti. Machocho ndio ilikuwa ngumu katika ujambazi, uwizi wa mifugo, lakini leo machocho iko kwenye makobiti. Sasa tunashangaa wananchi wakijichukulia sheria mkononi, kanda maalum inakuja kukamata wananchi, wanaenda kuozea gerezani. Alafu leo hii jeshi la polisi limefanya utekelezaji kwenye kuua majambazi. Leo hii watu wanasema kwamba hii ni sijui ni siasa, sijui ni nini. Sasa tunataka tumwambie IGP pamoja na Mheshimiwa Rais na Waziri wa Mambo ya Ndani, ili wakamata hao polisi, tujue kama sio polisi walifanya ile utekelezaji, tujue ni wananchi walifanya lile tukio. Alafu sisi mamlaka ya shuke, tuje sisi tupewe mamlaka wananchi, tuwe tunaua kama maaskari. Sasa sisi tupandishwe cheo.